Ndo na mimi nataka kuvaa hini nije hapo. Ehe. Sasa tumeona hawa, mimi sina haja kuingia, mimi nataka tu. Tumeona hawa, asli yatakiwa mguu baina mguu na mguu shubiri, shubiri, mguu na mguu shubiri, kwa sababu wewe mwanadamu watakiwa, Mtume swalla sallam ametuambia swali qaima, swali kwa kusimama. Kila ukipanua miguu kimo chako hushuka, kila ukipanua miguu wewe huzidi kwenda. Mtu yoyote aliyokuwa mfuti 6 na apanue miguu utakuwa tena 6. Sasa wewe takiwa uonekane kimo chako, na kimo chako ni usimame shubiri, shubiri tu miguu ndio sawa sawa. Na ukisimama shubiri, yoyote anayeswali wajua niwaambie kitu kimoja. Swala hili ni mipangilio ya nani? Allah. Na Mwenyezi Mungu hawezi kupanga mpango ambao kwamba hauna nidhamu. Siku zote ukisimama shubiri, ukisimama shubiri, mimi sasa itabidi nitukuliwe mimi. Ukisimama shubiri, nenda ukiinuka wewe hutengezi miguu, kwa sababu watakiwa ukirukuu urukuu miguu iwe, ukisujudu miguu iwe shubiri. Lakini wale wapanuao akitakurukuu mwanzo hurudisha. Swala haitaki movement. Akisujudu huwezi kusujudu, huwezi kuketi, ukisujudu huwezi kurudi. Ehe, niangalia ni mimi nikiweka shubiri hii si shubiri, hii si ni shubiri. Hapa nikirukuu miguu iko hapa hapa shubiri, nikitadili miguu iko shubiri, nikienda nikisujudu miguu iko shubiri, nikitaka kuketi miguu iko shubiri. Tuseme manake kikao hichi chafaa, lakini nikiwa nimeweka namna hii hakuna uwezo wa kuketi namna hii, huwezi, haiendi miguu, hubidi urudishe, si kazi. Lakini nikiweka shubiri mimi bado ona, kwa sababu siku zote umeona sisi maana swafu zikatofautiana. Siku zote ukiweka chanda cha gumba hichi chanda chako cha kulia cha gumba ndio timing yako ya swala, kwa sababu mguu wa kulia hauondoki, hauondoki kabisa katika swala. Na nyinyi mkitaka shuhudieni hapo, shuhudieni vizuri, angaliani mimi huu mguu wa kulia, si mimi nitaswali, huu hauondoki, kwa sababu unaopelekwa position ni hunu. Huu nikiketi tahiyatu nitaukunda, huu wa kulia uko pale pale, hauondoki kabisa. Ukimwona mtu ameondosha mguu wa kulia hajajua kuswali. Anaangalia mimi mguu wa kulia, lau utaweka choki hapa rangi, basi mguu wangu hautoingia rangi wa kulia. Simeona hapa mimi nitarukuu chata cha gumba mmesha kukiweka hapa, huu wa kulia shubiri hini hapa, huu cha kulia hii, sami Allahu liman hamid. Nitakwenda wa kulia huko hapa hapa, nitaketi hapa hapa, nitaketi hapa hapa. Ona cha kulia hakitezi, nitaketi tahiyatu, cha kulia hakitezi, cha kulia hakikuondoka kabisa. Ule kwa wa move ni mguu gani? Sasa faida ya kuwa shubiri ni ipi? Ni kwamba angalia, mimi nikiongeza shubiri, Allahu akbar, nitakurukuu. Haya, sami Allahu liman hamida. Siwezi kwenda sijida namna hii, siwezi, hakuna weza kwenda sijida namna hii, tabidi afanye nini? Lakini angalia mimi nilipokuwa nimeweka shubiri, Allahu akbar, sami Allah, nataka kusujudu, angalia hakuna mguu nitakao kuondosha mahala pake, nenda tu mimi. Umeniona? Ukiuengeza huwezi kwenda, huwezi, kwa sababu wataka lazima utoe matege, na Mungu hakukuumba wewe matege. Tumefahamu haya? Sasa wao hupigania kupanua, kukwambia bwana taka uzibe mwanya, kwa sababu Mtume amenena kuna kibuzi hupita. Yeye ametanua, kuna punda haswa hupita hapa. Alivyoitanua yeye, si huku ukimbia kibuzi kisipite, huyo punda atakuyapita hapa tena. Hakuna mipangilio hii. Na ukamwona mtu wayu, angalia sisi kitwabia mwanadamu, mimi natoka kutawadha, wewe hutoki kutawadha, mimi ni maimai, wewe ni mkavu, nikikudara kutia kitatusi. Haikuwekwa watu kuambatanisha miguu. Wajua Mungu hawezi kuamrisha ibada kisha ibada ile ndani yake ina nini? Kero.
Yaani mimi nikija nikisimama na wewe, hebu simama. Ndo hapa. Wallahi kunani kutiana nini za miguu? Umeona akikudara na mili mingine ya akhi, na miguu mingine ya akhi ina pasuko. Na mimi siku moja nakumbuka nimesimama na mtu akanifuata, mimi nikarudisha, akanifuata, nikarudisha, mpaka mimi nimepandisha yeo yao tu. Kumwambia utapasuka na hakuna dini hiyo jamanini. Ni shubiri. Ona sasa mimi nikisimama shubiri na yeye usiniambatishe. We angalia. We angalia we shubiri. Mvipi shubiri? Ewa. Ehe, na mimi shubiri. Angalia. Umeona huku tumeambatana hatukuambatana? Ha, hapa nua. Ete mguu wako. Umeona? Tutaambatana tini lakini juu tutaambatana hatuwezi. Sasa nikitaka kuja huku nitamkimbia huyu. Si umeona tofauti? Lakini mimi nikisimama shubiri na yeye akasimama shubiri, khalas. Huku tukiambatana na huyu mwingine tutaambatana, miguu hatukugusana. Kwa sababu mimi sioni dhiki kuguswa nini, lakini naona dhiki. Hakuna mwanadamu usisikie. Hata hao waifanya wapenda mno sunna walioiweka nayo sio sunna, hawapendi, huwa mbasi tu mpaka akimaliza swala mbio mbio ataka kuliondosha guu. Lakini haielezwi maelezo sahihi. Ndio mimi nilikuwa natamani hii mfano niipatie mahala studio hivi, makamera yale ma professional, ni tukue na watu kama hiyo, nioneshe advantage ya miguu ikiwa shubiri na advantage miguu ikizidi. Tatizo ni hilo, ni hayo. Huyu ataniambata, lakini huku hatuwezi, hamuwezi kuambatana. Ukizidi mabega hayaambatani. Lakini hii namna hii naona hakuna mwanya hapa, hapiti kondoo hapa, hapiti mbuzi hapa, hapiti ha, lakini we panua sasa. Na wengine nao basi uzidi, kisha nataka kuonesha, ameionyesha, ameifunua, ndo si mbuzi tu, si mwanapunda, hata ng'ombe fahali hupita. Kwa hiyo kusimama haswa ni shubiri. Shubiri wakati ukiwa umesimama, shubiri wakati ukiwa umerukuu, shubiri wakati ukiwa umeketi tahiyatu. Tumefahamu vizuri hapa? Naam. Haya. Hey, yo masala mashallah. Yo wamekuyatoa kuswali. Akuyatoa loa. Ehe, hapo hapo tugusie moja. Sasa kuna wengine misikiti yao ikiwa na kipia, ukwambia kipia huvunda swala. Kipia sasa kwa mwanamke. Kipia hakivundi swala. Nguzo kipia yani pila hizi nguzo. Nguzo hazivundi swala na kuwe na nguzo. Yo Madina ajabu. Madina hawa watu hata sisi zingine dini nyingine uzitangazia iye. Huko Madina hapo mahala usikiapo hankulwa iye. Hankulwa Rova. Kuna pia baba hata matezo ile misikiti yamu wanafunzi. Kuna zipia ukilozungukako kuna kipia. Haziyavundwa hazina na watu ndio wapendapo kuswali. Yaani sisi dini nyingine watu wengine wamezitoa wapi kwamba haifai zipia kukiwa kuna kipia swafu nzima watu ati kwa ajili hukimbiwa kipia tu. La la, shetani kipia hoyo. Sasa Mungu hakutuwezesha kujenga sasa yao misikiti haina zipia. Lakini zamani misikiti ilikuwa pia ndani, hata ulikuwa raha ukiteza tasa utaweza kumpeka mtu zipiani huku na huku na huku. Kwa ufupi, kipia hakivundi swafu. Mbao pia nena hakivundi, sidhani kama watanavunda swala, lakini nakwambia hukukosesha jamaa. La, kipia kikukosesha jamaa yako yanayokosesha jamaa, lakini si kipia. Kwa hiyo isiwe ni tatizo msikiti ikiwa na kipia, wewe swali kwenye kipia, asotaka muate asiswali. Sasa wengine misikiti yao nayo ina sharuti, ukaenda kusimama wewe hapo watakutoa baba. Kama hiyo misikiti wallahi kuna watu kuvuta miguu aswa namna hii. Ukiwa hutaki kuvuta miguu namna hii, Ile tumeambiwa hadhu baina almanakibi wal aqdam, ni yalingane baina ya mabega na nyayo za miguu zilingane, ndipo swala itaswalika kwa nidhamu iliyokuwa nzuri. Lakini sio tuambatanishe miguu. Hakuna mambo ya kuambatanisha miguu. Hii haikubali hata nimewapa mimi hamkulo ni theory, sio practical, haikubali. Naam.
Sababu janaba ni faradhi. Pale maji yakiingia mashikioni, maji yakiingia mdomoni, maji yakiingia puani, yaingie kwa jambo ambalo kwamba ulikuwa hutakiwi ulifanye. Lakini ukiwa na janaba we oga, yataingia kila mahala. Simekwambia tundu tano: pua, mdomo, shikio, tundu ya mbele, tundu ya nyuma. Lao yataingia zote tano, lakini madamu waoga janaba, kwa sababu kuoga janaba ni lazima, huwezi kuswali bila kuoga janaba, haina neno. Kwa hiyo wewe masala ya kuoga janaba na kuwa wewe umefunga usiwe na wasiwasi. Ikiwa waoga kujirefresh na una tabia mashikio yako kuingia, vaa shower cap, mwambie mkeo akuazime siku hiyo, usione aibu au sio? Wataka kuoga ni kurefresh tu, vaa shower cap basi. Mke wako akuuliza unani, mwambie msitaki maji ingie mashikioni. Si masala kwa sitaki nyezi ingie mai, nyezi na neno, lakini mashikio ndio yenye maneno. Lakini ikiwa ni janaba, unapoinuka oga, hakuna tatizo. Nafikiri umefahamu hapo. Haya, haya.